Maumivu yao washare na wewe, wasikilize, wajione wana thamani machoni pako. Pandisha thamani ya watu kwa wewe kuwasikiliza, sio kuwatumia mtu, kuwasikiliza. Unapokuwa unamtuma mtu mwingine, yule mtu akilitatua lile tatizo vizuri, unakuwa unauza kibali chako kwa yule uliyemtuma. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Daudi na Sauli. Sauli kule kumwogopa kwake Goliati kulimfanya amuuzie ufalme Daudi. Kule kumwogopa Goliati, na Daudi ndiye aliyechukua jukumu la kwenda kumuua Goliati kwa ajili ya heshima ya Mungu, kwa ajili ya heshima ya watu wa taifa la Israeli. Hiyo ndo mwanzo wa yeye kuelekea safari ya kwenda kuitawala Israeli yote. Ikiwa ni kiongozi, jifunze kuingia na kutoka mbele za watu. Sio wakati wa uchaguzi, sio wakati wa kuelekea kwenye kampeni. Yawe ndo maisha yako. Utapata kibali sana machoni pa watu. Jifunze kuwa ni mtu wa kusikiliza watu wengine. Ili usikilizwe na wewe ni lazima uwe mtu wa kusikiliza. Usitake kusikilizwa wakati wewe mwenyewe hausikilizi. Wewe mwenyewe hausikilizi watu, alafu wewe mwenyewe unataka kusikilizwa na kuheshimiwa.
Kwa utaratibu ambao utaelekezwa.
Mheshimiwa Makonda, tunahama hatuhami? Hatuhami. Asante.
Kitabu cha Samueli wa kwanza, kwanza mstari wa 5. Biblia inasema basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akaenda kwa akili. Hebu sikiliza, alienda kila mahali alikokuwa akitumwa na Sauli, akaenda kwa akili zaidi alivyotegemea Sauli. Biblia inasema akaenda kwa akili, sio kwa sababu alikuwa anataka kumpindua Sauli. Alikuwa akifanya hivyo kwa sababu alijua ndo utu, ndo binadamu. Alikuwa akifanya kwa utashi wake tu na kwa mapenzi mema. Hakuwa na target ya kumpindua Sauli. Akaenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli. Yaani likawa jema machoni pa watu wote. Wakaona ni afadhali. Kwa sababu gani? Alikuwa na sifa. Yaani alikuwa na namna ya kutuliza mioyo ya watu, lakini pia kwa namna alivyokuwa amelishughulikia swala la Goliati, namna alivyokuwa ameondoa kero ya Goliati, basi wakaona vema huyu anastahili kuwa juu yetu. 13 Biblia inasema hivi, kwa ajili ya hayo Sauli akamuondosha kwake, akamfanya awe akida wake juu ya askari 1000. Akatoka na kuingia mbele ya watu. Naye Daudi akatenda kwa busara katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Naye Bwana alikuwa pamoja naye. Zingatia, alikuwa akiingia na kutoka machoni pa watu. Alikuwa akiingia na kuwasikiliza na kusikiliza kero za watu. Hiyo ilimfanya Mungu awe pamoja naye na mioyo ya watu ikamwelekea. Alikuwa afanyi hivyo kwa sababu ya lengo la kuja kuwa rais. Alikuwa afanyi hivyo kwa sababu ya lengo la kuja kumpindua Sauli. Hapana. Alikuwa akiingia na kujichanganya. Hakujichukulia ile kwamba sasa mimi na cheo changu natakiwa kukaa ofisini na kuzunguka. Alikuwa ni mtu ambaye akitoka na kusikiliza kero za watu wengine, kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea kwa maakida wengine. Kilikuwa hakijawahi kutokea. Anaingia na kutoka, anasikiliza kero za watu. Wanasemaje hawa? Wanasema nini? Kuna changamoto gani hapa? Mtu ambaye anakuwa anaingia na kutoka machoni pa watu, mara zote huwa anapata kibali machoni pa watu. Iwe ametumwa na bosi wake au hajatumwa, wewe jua tu atapata kibali kuliko huyo mtu aliyemtuma, kuliko bosi wake aliyemtuma. Hii ilitokea wakati ule wa Sauli. Sauli alipokuwa mfalme, kwanza alishindwa kumwangamiza Goliati. Alimuogopa kwa sababu ya mwili wake, alimuogopa kwa sababu ya historia yake, ni mtu wa vita, sijui tangu ujana wake, akamwogopa kwa sababu hizo zikamfanya aogope kutoka kwenda kupambana naye. Lakini Daudi, kijana mdogo kabisa, alienda kupambana vita na Goliati na akamshinda. Lakini sifa kuu aliyokuwa nayo Daudi ni kuingia na kutoka machoni pa watu. Haikuishia pale tu, alipopongezwa basi baadaye akaja kufanywa mfalme. Sio kwa sababu alimuua Goliati. Pale ni moja ile ya kumuua Goliati ni moja kati ya sifa ambazo zilikusanywa nyingi. Lakini sababu kubwa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaingia na kutoka machoni, yani alikuwa anaingia na kutoka Kwa watu. Wafikiria tu. Hivi ni nani ambaye bosi wako anakuita, anakuambia naomba hebu njoo tuzungumze swala fulani, na kuhitaji hapa, afu namtuma mtu mwingine. Hebu fikiria ungekuwa ni wewe. Unamuita mfanyakazi wako afu na yeye anakutumia mtu mwingine. Anasema hebu nenda kamsikilize. Ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Bila shaka ungeanza kutamani, na yule mtu akitatua vizuri changamoto ya yule bosi wako, akamsikiliza vizuri kwa hekima na busara kama alivyokuwa Daudi, bila shaka utaanza kutamani, huyu ndo angekuwa mfanyakazi wangu, nadhani angenitumikia vizuri huyu, nadhani huyu anafaa zaidi ya yule. Jifunze kumpandisha mwingine thamani kwa kumsikiliza, ili na wewe usikilizwe. Ukimsikiliza mwingine unakuwa unapandisha thamani ya yule mtu unayemsikiliza, na wewe unakuwa unapandisha thamani yako. Utamfanya yule mtu akusikilize hata wakati mwingine. Ukiwa kiongozi, jifunze kuwasikiliza watu. Jifunze kumchukulia mtu, yani kupandisha thamani ya mtu mwingine kwa kumsikiliza. Pandisha thamani ya mtu mwingine kwa kumsikia. Bosi yoyote yule huwa hapendi kutokusikilizwa. Na sio bosi tu, hata mwanadamu yoyote yule, hakuna mtu ambaye hapendi kusikilizwa. Sasa kama mwananchi ni bosi, umewahi ona bosi wako anakuita, yani bosi aliyekuajiri anakulipa mshahara vizuri kabisa, ana mamlaka kabisa yani na wewe. Yani bosi wako anakuita, alafu naona mtuma mwingine kwamba hebu nenda kamsikilize, mimi nina mambo mengi sana, kamsikilize. Kumbuka lakini ni bosi wako na anakuita kwa sababu maalum. Kaa ukijua unamuuzia haki na kibali chako yule mtu ambaye unakuwa unamtuma badala yako, kwa sababu bila shaka ataonekana huyo ana hekima na ana busara zaidi yako. Yule bosi wako ataona huyu ndiye anaye stahili kuwa mfanyakazi wangu, maana kwa namna alivyotatua kero hii, namna alivyo yani suluhisha hili swala, I say ni zaidi ya yule mbona ambaye tulikuwa tunategemea kwamba ndo angekuja. Namna alivyolihendo hili swala ni zaidi, yani afadhali amekuja huyu, ni bora ya huyu. Unajua hata Suleiman mwenyewe alipoenda mbele za Mungu, tunasema Suleimani aliomba hekima, lakini Biblia inasema, hebu sikiliza maombi yake hapa katika Mambo ya Nyakati mstari wa 6. Biblia inasema Suleimani akaipandia huko madhabahu ya shaba iliyokuwapo hemani pa kukutania, akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu yake. Usiku ule Mungu akamtokea Suleimani akamwambia, omba utakalo nikupe. Sikiliza alichoomba Suleimani. Basi sasa, ee Bwana Mungu, nalimyakinie baba yangu Daudi neno lako, maana umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Angalia huyu mtu aliomba hekima ya kuingia na kutoka mbele ya watu. Hakuomba hekima, hakuomba mali nyingi, aliomba hekima ya kuingia na kutoka. Yani kama wewe ni kiongozi, tafuta kushuka chini. Hakuna mtu ambaye hapendi kuthaminiwa. Tafuta kushuka chini, tafuta hekima ya kuingia na kutoka machoni pa watu. Halafu kama wananchi ndo mabosi, tafuta namna yoyote ya na sio ujipendekeze ili upate kitu fulani, hapana. Ukimwangalia Suleiman alikuwa anaomba hekima ili aweze kuingia na kutoka na aweze kujua namna atakavyoweza kutoa hukumu kwa watu hao, asimuonee mtu, asijikute na upendeleo kwa mtu yoyote. Anaomba hekima ajue kuingia na kutoka mbele za watu, ajue kuhukumu pale ambapo inatokea migogoro na changamoto za namna yoyote ile, ajue namna ya kutatua. Kwa kiongozi sio kukaa ofisini, hautakuja kupendwa na watu. Utaitwa mheshimiwa, lakini hawatakuheshimu hao watu. Utakuwa unajithamini na utajiona una thamani machoni pako mwenyewe, lakini mbele ya wale watu utakuwa umedharaulika sana sana sana. Password muhimu sana. Ukijijua wewe ni kiongozi wa watu na ukijijua unataka kuwa kiongozi wa watu, hii ni njia rahisi ya kuingia kwenye mioyo ya watu. Usiwaogope watu, usiwatumie yani wanapokuhitaji hao watu. Na kama unawaona kweli kabisa, ingekuwa ni hivyo, kama unaona kweli ni mabosi zako, unawaogopea nini? Toka nenda kasikilize kero za watu. Toka nenda kakae wasikilize.